Hello Africa. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Kabila la Wamatengo ni kabila la asili, halijaundwa kutokana na makabila mengine yaliyochanganyika kama ilivyo kwa kabila la Wangoni. Ndiyo maana hata lugha yao haijaathiriwa na lugha zingine kwa kiasi kikubwa. Ni makabila machache tu yaliyotoka katika koo nyingine, ukoo akina Kapinga, Komba, Hanze, Mapunda na Luanda. Ni koo ambazo ziliingia kutoka Upangwa. Vile vile koo kama akina Ndimbo, Nchimbi zilitoka magharibi ya pwani ya Ziwa Nyasa. Koo hizi ambazo zilitoka nje hazikuleta athari katika lugha Kimatengo, ukizingatia kuwa koo hizo zilikuwa chache kiidadi kuliko wenyeji wa asili ya nchi ya Umatengo. Makita Kayuni wa ukoo akina Ndunguru, ambaye ni babu kati ya watawala waliokuwa machifu katika nchi ya Umatengo, mwishoni nasadikika kuwa kwa asili alitoka katika kabila la Wanindi. Aliishi chini ya mlima Matogoro karibu na Songea. Alipoingia Mputa Maseko katika nchi ya Ungoni, Makita Kayuni alishindwa kupigana naye, akasalimisha jeshi lake, kisha akajiunga naye na akapata fursa ya kujifunza mbinu za kivita. Kayuni alijipatia uhuru wa kufanya chochote na kwenda kokote alikotaka baada ya Mputa Maseko kufukuzwa katika wilaya ya Songea. Akaamua kuhamia katika nchi ya Umatengo huko Litembo, ambako alipokelewa kwa ukarimu mkubwa mno na Kawanila Hela pamoja na Lihuhu Kinunda. Kayuni alikuwa na ufundi katika masuala ya vita pamoja na akili ya maisha. Watu wa Litembo wa Matengo waliona nafaa kuwa kiongozi. Alipokufa Kawamila, Bwana Makita alichaguliwa kuwa mrisi wake. Baba wa Kayuni Mzee Kapitingana alifika Litembo na kuweka makazi yake. Licha kwamba Kayuni hakuishi Litembo maisha yake yote, lakini alizaliwa katika ardhi ya Litembo kwa Ndenya Ndunguru. Kayuni alipewa jina la ukoo wa mama yake kwa kuwa baba yake Mzee Kapitingana hakulipa mahari. Familia Makita kipindi cha Mputa Maseko kutokea mnamo mwaka 1864 mpaka 1865. Ukoo wa babu baba Makita na familia yake waliishi Litembo. Familia Makita ilifika Litembo baada ya Mputa Maseko kuikimbia Songea mnamo mwaka 1864 AC. Inaelezwa ama yaelezwa mnamo mwaka 1866 AC Kayuni alipata bahati ya kuzaliwa. Hivyo kuna uhakika kwamba Makita Kayuni aliuawa akiwa na umri mkubwa kwenye vita kati ya Wangoni na Wamatengo, ambayo ilikuwa miaka 4 kabla ya kifo cha Nkosi Mharule kilichotokea mnamo mwaka 1885. Hivyo kuna uhakika kwamba Makita Kayuni aliuawa akiwa na umri mkubwa kwenye vita vya mwisho kati ya Wangoni na Wamatengo, ambayo ilikuwa miaka 4 kabla ya kifo cha Nkosi Mharule kilichotokea mnamo mwaka 1885. Makazi ya Wamatengo na takwimu zao kabla ya Wangoni kuja Songea. Kabla Wangoni kuja Songea na kujenga makazi yao, Wamatengo waliishi katika vijiji ambavyo vilitengana tengana au kutawanyika musi musi, kama vile Litembo, Mapera, Ungima, Mangima, Hanga, Kitogota, Kimati, Nkuka, Ungwindi, Baruma, Matiri, karibu na milima Lilengalenga. Wamatengo walipata shida sana kulinda miji yao dhidi ya vita vya Wangoni walipoelekea Umatengoni ili kufanya makazi yao. Kundi kubwa la watu waliishi katika bonde la Litembo. Mwandishi Fubon amefafanua kwamba kijiji cha Makita kilikuwa na watu takriban 5,000 kwa mujibu wa sensi iliyofanywa na Wajerumani mnamo mwaka 1904, huku idadi kubwa ya watu ikitoka katika bonde la Litembo katika eneo la Makita, suala ambalo lilipelekea ulinzi kuwa mdogo wakati wa vita. Wageni waliobahatika kutembelea katika kijiji cha Makita wanafafanua kwamba miteremko yote inayohusiana na milima ya Litembo ilijengwa vibanda. Mapango katika milima ya Litembo yalitumika kwa ajili ya kujificha wakati wa vita. Blo Laurentius Blena aliyepima baadhi ya mapango mnamo mwaka 1906 na akaandika mambo muhimu aliyoyabaini. Wamatengo wengi wanaishi katika mapango. Sehemu zingine katika hivi vibanda havionyeshi kama wanaishi watu, lakini wanaishi pale, inaonekana miamba mikubwa ndiyo nyumba zao. Inavyotokea wazungu wanajitokeza kwao, Hujificha kwenye miamba hiyo. Katika baadhi ya mapango hakuna anayeweza kuingia akiwa wima. Niliona pango mojawapo lililokandikwa kwa udongo ambao lilijazwa kuni pande zote. Ni jambo la kushangaza, pango hilo lilikuwa na kina cha mita 2 hadi 3. Hadi kufikia chumba kulikuwa na ngazi zilizoelekea katika eneo la kuchota maji. Hata hivyo, palikuwa na mapango mengine ambayo haikuwa rahisi kuona mlango wa kuingilia, ila shimo dogo la kutokea moshi lilionekana. Mapango mengine yana kina, lakini hayaruhusu mwanga wa jua kuingia wala kupenya. Inaonekana ama yaonekana, watu huyatumia wakati wa usiku tu. Kuna baadhi ya mapango yana mlango wa pili ambao ni ngumu mno kuona kwa macho. Huenda unatumika wakati wa hatari tu, alisema Brenner. Kama si mapango, Wamatengo angeteketezwa na Wangoni. Hata katika kipindi cha Mputa Maseko na Hawaya, Wangoni walifanya mashambulizi ya kivita dhidi ya kabila la Wamatengo na kuteka mali za Wamatengo na mifugo yao. Wamatengo walipoamua kuishi katika bonde la Litembo, jeshi la Wangoni lilipata shida mno wakati wa mapambano. Mara nyingi walirudi Ungonini bila kutekeleza mipango yao ya kuwasambaratisha Wamatengo. Vita maana yenye kukumbukwa ni ile iliyotokea mnamo mwaka 1885 ambayo ilikuwa ni vita ya mwisho kati yao. Makita alishauriwa na baadhi ya watu kwamba amdharau Nkosi Mhalule na kutuma baadhi ya watu wakachukua aina ya nyasi zitwazo sekela ili kuzungushia wigo kwenye vibanda vyake. Kitendo ambacho kilimfanya Chifu Mhalule achukie kwa kudharauliwa na Makita, na hivyo akaenda Umatengoni kupambana naye. Inaelezwa kwamba mfanyabiashara Litunu alitumwa Umatengoni, alipita katika ardhi ya Wamatengo kuelekea Ziwa Nyasa. Yasadikika njiani alishambuliwa na watu ambao ilielezwa walikuwa ni Wamatengo. Kutokana na kupewa kwa urafiki kati ya Litunu pamoja na Mhalule, hivyo hata biashara zake zilikuwa chini ya utawala wa Nkosi Mhalule. Hivyo Mhalule alipata sababu za kuwapiga Wamatengo, na wakati huu alikuwa amehamia sehemu itwayo karibu na Matomondo kwenye barabara inayoelekea Mbamba Bay. Kuuawa kwa Makita katika vita baina ya Wangoni na Wamatengo. Manduna wa Kingoni walioshiriki kwenye kuipiga vita hiyo katika nchi ya Wamatengo ni pamoja na Nduna Songea, Sanangula Mpangile, Chikuse na wengine wengi. Wakati wa vita hiyo Makita mwenyewe alisimama juu ya mwamba mkubwa ili kuwapa moyo askari wa Kimatengo. Wakati vita ilipokuwa imepamba moto katika vijiji mbalimbali, mke wa Makita alikuwa na mumewe muda wote juu ya mwamba huku akimwaga dawa ya vita toka kwenye kikapu chake na kumtia moyo ili Wamatengo aweze kushinda katika vita ambayo ilidumu kwa muda mrefu bila kufikia ukomo. Askari wa Kingoni kwa kutumia bunduki yake alimtungua Makita akiwa juu ya mwamba huo, kisha akadondoka na kupoteza maisha pale pale. Tukio hilo lilipelekea askari wa Makita kujisalimisha mikononi mwa askari wa Kingoni na wakajitangazia ushindi na wakafanya sherehe kubwa. Wangoni walirudi katika ardhi yao huku wakiwa na mateka mengi pamoja na mali zao. Baadhi ya waliotekwa ni Makita Ndunguru, ndugu yake Makita Kayuni ambaye alitekwa na watu wa Sanangula, lakini baada ya kuwasili huko Sanangula aliteuliwa kuwa kiongozi wa Wamatengo wa Sanangula. Mtoto mkubwa wa Makita Kayuni alirisi kiti cha baba yake na akatawala nchi ya Wamatengo kwa miaka mingi. Mwaka wa 1897 wakati wa utawala wa Mandawa, Wajerumani walifika Songea. Machi 1902 Wamatengo waliwaasi Wajerumani wakakataa kulipa kodi kwenye serikali ya Kijerumani na wakachoma moto shule ya msingi Litembo ambayo ilianzishwa na Padri Yohane wa Kingosera tarehe 11 mwezi wa 9 mnamo mwaka 1901. Kitendo hicho kiliisha mara moja wakati wa utawala wa Mandawa, na baadaye alimwachia madaraka mdogo wake Mtwara ili kumpa heshima, ambaye naye alitawala Umatengo yote. Vita Maji Maji ilipoingia Umatengoni, hawakupenda kushirikiana na Wangoni ambao ni maadui zao wa zamani ili kuwapiga Wajerumani. Kufuatia kifo cha Mtwara, cheo chake kilichukuliwa na Tekambwani, mtoto mwingine wa Makita Kayuni, ambaye alifariki baada ya kutawala kwa kipindi kifupi. Watoto wengine wa Makita Kayuni walikosa fursa ya kuitawala nchi ya Umatengoni kwa kuwa walikuwa wadogo mno, hivyo wazee wa Kimatengo wakamchagua Kapungu na akawa chifu wao.
Mwaka wa 1916 Waingereza walipoichukua Tanganyika na kuitawala kwa mabavu, Kapungu aliondolewa madarakani, kisha akawekwa Makita Kipwele Kayuni, mtoto wa Makita Kayuni wa kwanza. Baadaye alilisiwa na Magnasi B Bunungu na baadaye mlisi wake akawa Yohane Kristomasi Makita Kayuni, jina la Makita kutoka Makita Kayuni wa pili Kipwele. Hii ni HMG na hii ni vita kati ya Wangoni na Wamatengo, vita iliyopamba moto